Hapa kuhakikisha basi naendelea kukuhabarisha kwa habari zote kali kutokea nje lakini pia ndani ya Tanzania, na nipo kimichezo zaidi kuhakikisha kwamba nakuletea habari especially kuelekea katika kufunguliwa kwa dirisha kubwa la usajili ambapo tupo mwishoni mwa msimu kabisa, tukihakikisha tunaendelea kukuhabarisha ni nini hasa ambavyo vilabu vinaamua ni nani wanamsajili, lakini pia ni nani ambapo wataweza kumwacha. Nikukumbushe tu kwamba striker matatizo Justine Shonga kama ambavyo tunajua basi anawaniwa na Simba Sport Club. Story yake imekaa vipi na imekuwaje Justine Shonga mpaka sasa hivi mahali Simba wameweza kufikia? Nikwambie tu usisahau kusubscribe. Chini ya video yako kuna button nyekundu imeandikwa subscribe. Hakikisha kwamba unaibonyeza mara moja. Mara baada ya hapo itakujia kengele. Ile kengele pia unatakiwa ubonyeze mara moja ili kuhakikisha kwamba una turn on your notification, ambapo tukikuwekea tu habari unazipata kwa muda na wakati ulio sahihi. Kwenye habari kamili ni kwamba striker wa kimataifa wa Zambia Justine Shonga amekubali kujiunga na Simba Sport Club huku akitoa masharti kwa uongozi wa timu hiyo kuwa kutakuwa kwa kutaka kuongea na mabosi zake wa Orlando Pirates. Mzambia huyo amekuwa akihusishwa kutakiwa na Simba Sport Club tangu msimu uliopita wakati alipokuwa nchini ya Mbelgiji Patrick Aussems kabla ya kufungashiwa virago na mikoba yake kuchukua Mbelgiji mwenzie Sven Vandenbroeck ambaye ni kocha wa zamani wa timu ya taifa ya Zambia Chipolopolo. Kwa mujibu wa jarida la Kick Off kutoka nchini Afrika ya Kusini, Mzambia huyo ni miongoni mwa wachezaji 10 wenye thamani kubwa katika ligi kuu ya Afrika Kusini akiwa na thamani ya euro 600,000 sawa na shilingi bilioni 1.5 za Kitanzania. Simba imekuwa ikihaha kusaka saini ya nyota huyo ambaye amekuwa hana msimu mzuri katika timu yake ya Orlando Pirates kufuatia msimu huu kucheza mechi 8 pekee bila ya kufunga bao lolote, kutofauti na misimu miwili iliyopita ambapo basi alifanikiwa kucheza jumla ya mechi 48 huku akifunga mabao 12 na akitoa asisti 10. Kwa mujibu wa taarifa kutokea nchini Zambia, moja kati ya vitu wanavyotamani basi wa Zambia ni kuona nyota huyo anarudi kwenye ubora wake, ikiwezekana nje ya timu hiyo. Shonga ni mchezaji mzuri na amekuwa akihusishwa na klabu nyingi, sio Simba peke yake, na upande wa mashabiki wa hapa Zambia wamekuwa wakitamani kumuona akirejea kwenye ubora wake, ingawa yeye ndiye mhusika wa mwisho wa kujua wapi anatakiwa kwenda, alisema Matthew Kambamba, mmoja kati ya wachambuzi wa soka kutoka Zambia. Lakini tulifanikiwa kumpata mshambuliaji huyo ambaye alisema, sijapata hizo taarifa, ndio nazisikia kwako, lakini kama ni kweli nitakuwa tayari ikiwa wao watafuata utaratibu wa kuongea na matajiri wangu, alafu mambo mengine yakafuata. Ikumbukwe kuwa msemaji wa timu hiyo Thandi Merafe alinukuliwa na Dream Online TV akisema kwa upande wao wapo tayari kumwachia nyota huyo ikiwa basi watapokea ofa ya maana kutoka kwa timu yoyote. Kama dili la kumsajili Shonga likifanikiwa, Simba itakuwa imetimiza ule msemo wa timu hiyo ambao wanasema this is next level, kwa kuwa Mzambia huyo ni mmoja wa wachezaji wa karibu ya timu kubwa za hapa Afrika. Bana, ndo kama hivyo story kamili nimekusogezea kuhusiana na Justine Shonga kutokea Orlando Pirates ya nchini Afrika ya Kusini, ambapo msimu uliopita Simba walionekana kumtaka, ilikuwa ni dirisha dogo la usajili, lakini hawakuweza kufanikiwa. Kwa sasa hivi nadhani milango ipo wazi endapo tu Simba Sport watafika dau, na kwa kuwa wanataka kwenda kufanya vizuri kimataifa, Mohamed Dewji mwekezaji wa klabu hiyo ya Simba Sport Club akiwa na asilimia 49 za hisa ndani ya klabu hiyo amehakikisha kwamba basi kuna uwezekano wa mchezaji yoyote watakaomtaka kutokea hapa Afrika kuweza kutua ndani ya klabu hiyo kama tu basi mwalimu atakuwa na uhakika kwamba ataweza kuwafikisha mbali kitaifa lakini pia kimataifa.